Bwana President, sikiza ya kwamba this is our tears. Hii ni machozi yetu tunalia. Utusikize kwa leo. Utusikize kwa leo. Sasa hivi leo mafuta imepanda. Ninasema pikipiki town service ni 100 kwenda hapa mpaka roundabout ya Kanam ni 100. Kuanzia roundabout kwenda mbele 150, 200 mpaka Mount Kenya tunaweka shilingi 400. Kuanzia hivi sasa, ukiwa Mturkana, ukiwa Mnandi, ukiwa Mnini, ukiwa Mluhya, ukiwa lugha gani, nikikuona ukibeba shilingi 50 kwa pikipiki, tafadhali ninakuweka nyororo, ala, ninafunga pikipiki yako kwa biti na itasimama pale. Mwenye anatii anapata haki yake sawa kwa kabisa, kwa sababu hii dunia unaishi, tunaishi kwa neema, hatuishi kwa raha, tuko kwa neema ya Mungu.
Kwa hivyo miaka ngapi uko nayo?
Mimi niko na miaka 40.
Kwa hivyo ni GenZ.
Mimi ni GenZ kwa sababu ya hicho tu yenye unajua nanichoma.
So unaambia nini ma GenZ wenzako?
Okay, maGenZ, mkuje muokoe wazee kama sisi wale tunawapush, mkuje mtuokoze, mjisulubishe ili mkuje muokoe wazee wasifariki haraka, wamama wasifariki haraka. Twende pamoja, twende mpaka mahali tutafika. Bwana Rais, ukipiga kom, sisi tunaepa.